Rais wa Kenya William Ruto Jumanne amekiri ukiukaji unaofanywa na vikosi vya usalama vya Kenya kufuatia maandamano dhidi ya wimbi la karibuni la tuhuma za utekaji ambalo limezua ghadhabu nchini humo. Vikosi vya usalama katika taifa hilo la Afrika Mashariki vimeshutumiwa kuwashikilia watu kadhaa kinyume cha sheria toka maandamano yaliyoongozwa na vijana dhidi ya serikali mwezi Juni na Julai kukandamizwa vikali. Jumatatu polisi waliwashikilia kwa nguvu mamia ya waandamanaji na kutumia gesi ya kutoa machozi katika mikutano midogo ya amani ya kutaka kuachiliwa kwa wale ambao walitoweka. Katika hotuba yake ya mwaka mpya, Rais Ruto amesema haiwezi kukanushwa kuwa kumekuwa na vitendo vya kupita kiasi na visivyo vya kisheria vya maafisa wa idara ya usalama. Wiki iliyopita, rais anayekabiliwa na mzozo aliahidi kukomesha hali ya utekaji. Maelfu ya waandamanaji wanaoiunga mkono Ulaya walikusanyika nje ya bunge la Georgia Jumanne usiku kusherehekea mwaka mpya, wakiendelea na maandamano ya mwezi mzima dhidi ya serikali. Taifa hilo la Black Sea limekuwa katika mzozo wa kikatiba ambao haujawahi kushuhudiwa toka chama tawala cha Georgian Dream Party ambacho kinachochukuliwa kama cha ukandamizaji baada ya kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge wa Oktoba ambao upinzani unaunga mkono Magharibi ulishutumu wizi wa kura. Uamuzi wa serikali wa Novemba 28 kusitisha mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya kwa miaka kadhaa ulizusha maandamano makubwa ya kila siku ambayo yanaendelea mpaka sasa. Katika mkesha wa mwaka mpya, maelfu ya watu walikusanyika nje ya bunge katikati mwa Tbilisi wakipeperusha bendera za EU. Katika muda wa nadra wa majuto, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron Jumanne amesema anatambua kuwa uamuzi wake wa kuitisha uchaguzi wa mapema wa bunge mwezi Juni umesababisha kukosekana kwa utulivu wa kisiasa nchini humo. Hotuba hiyo inahitimisha mwaka 2024 wenye misukosuko kwa Macron ambaye alishtua taifa katikati ya mwaka kwa kuitisha uchaguzi wa mapema, hatua ambayo haikuwa na faida baada ya wapiga kura walipowezesha bunge kuwa na ongezeko kubwa la wabunge wa siasa kali za mrengo wa kulia na kupunguza mamlaka ya Macron. Natambua kwamba katika hatua hii uamuzi huu umeleta ukosefu wa utulivu zaidi kuliko amani, na ninashikilia hilo kikamilifu, Macron amesema katika hotuba ya televisheni kabla ya sherehe za mwaka mpya. Macron alihalalisha uamuzi wake wa kuitisha uchaguzi wa mapema kufuatia matokeo mabaya katika uchaguzi wa Ulaya kwa mahitaji ya kufafanua hali ya kisiasa. Mamlaka katika mkoa wa Somalia unaojitawala wa Puntland wamesema Jumanne kwamba wanamgambo wanane wa kigeni wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa Kiislamu dhidi ya vikosi vya usalama. Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Wakazi wamesema kuwa shambulizi hilo lilianza kwa bomu la kujitoa muhanga lililolenga kijiji Tajadale kwenye maeneo ya mbali ya nyanda za juu mashariki mwa Puntland, ambako maafisa na wanausalama walikuwa wamekita kambi. Katika ujumbe wa sauti uliobandikwa kwenye mtandao wa Telegram wa vikosi vya usalama vya eneo, msemaji wa operesheni za usalama za Puntland, Brigadia Jenerali Muhamed Mohamed Ahmed, amethibitisha shambulizi hilo. Vikosi dhidi ya ugaidi vya Puntland kwenye eneo la Jajale katika mkoa wa Bari limeshambulia na wanyonya damu kutoka kundi la kigaidi la Daesh. Ameongeza kuwa vikosi vya usalama vya Puntland vilipata maafa kidogo. Wakazi wa kijiji hicho wameripoti vifo zaidi miongoni mwao kutokana na vifusi baada ya mlipuko huo. Picha zinazodhaniwa kuwa za wanamgambo waliokufa zinaonyesha vichwa vilivyokatwa na miili ambayo imechomeka na kukatwa, ikiashiria kwamba kilipuzi chenye nguvu nyingi kilitumika. Puntland mwezi huu ilitangaza kuwa matayarisho dhidi ya makundi ya kigaidi kwenye eneo hilo yalikuwa yamekamilika.
Unaendelea kusikiliza habari hizi za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Na jeshi la Marekani limesema kuwa vikosi vyake vilifanya mashambulizi kadhaa katika eneo linalodhibitiwa na Wahouthi Yemen, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka katika eneo hilo.
Taarifa ya Jumanne kutoka komandi kuu ya Marekani imesema mashambulizi hayo yalipiga mji mkuu wa Yemen, Sanaa, pamoja na maeneo mengine ya pwani yanayodhibitiwa na Wahouthi. Mashambulizi hayo yalifanywa na meli za jeshi la wanamaji la Marekani Desemba 30 na 31 na kulenga kituo cha amri na udhibiti wa Houthi pamoja na tovuti ambazo zilizalisha na kuhifadhi silaha, ikiwa ni pamoja na makombora na ndege zisizo na rubani. Vifaa vilivyolengwa katika mashambulizi hayo vilitumika katika operesheni enzi za utawala za Wahouthi kama vile mashambulizi dhidi ya meli za kivita za jeshi la wanamaji la Marekani na meli za biashara kusini mwa bahari ya Sham na Ghuba ya Aden, kwa mujibu wa taarifa ya Marekani. Miili minne iliyogundulika wiki iliyopita ni kundi la wavulana walioripotiwa kutoweka mwanzoni mwa mwezi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa Ecuador imesema Jumanne, huku jaji akiamuru kuzuiliwa kwa wanajeshi 16 wakati madai ya kuhusika na hilo yakichunguzwa. Wavulana hao wenye umri wa miaka 11 hadi 15 walitoweka tarehe 8 Desemba kutoka kitongoji cha Las Malvinas katika mji wa pwani wa Guayaquil. Familia zao zinasema walitoka kucheza soka. Kesi hiyo imezusha hasira kote nchini Ecuador, huku waandamanaji katika mji wa Quito na kwingineko wakitaka majibu kuhusu kilichowasibu watoto hao. Serikali ya Rais Daniel Noboa imetuma wanajeshi kufanya doria mitaani na kusaidia juhudi za utekelezaji wa sheria, huku kukiwa na msako dhidi ya uhalifu ambao umeikumba nchi hiyo katika miaka kadhaa iliyopita. Na mahakama ya rufaa ya kijeshi imetoa uamuzi dhidi ya juhudi za waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin za kutupilia mbali makubaliano yaliyofikiwa na Khalid Sheikh Mohammed na washtakiwa wengine wawili katika mashambulizi ya Septemba 11. Afisa wa Marekani amesema uamuzi huo unarejesha nyuma makubaliano ambayo yatawafanya watu hao watatu kukiri kosa moja la shambulizi baya zaidi dhidi ya Marekani badala ya kuepushwa na uwezekano wa hukumu ya kifo. Mashambulizi ya Al-Qaida yaliwaua karibu watu 3,000 Septemba 11, 2001 na kusaidia kuchochea uvamizi wa Marekani Afghanistan na Iraq katika kile utawala wa George W. Bush ulichokiita vita dhidi ya ugaidi. Mahakama ya rufaa ya kijeshi ilitoa uamuzi wake Jumatatu usiku, kwa mujibu wa afisa huyo wa Marekani ambaye hakuidhinishwa kuzungumzia suala hilo hadharani na alizungumza kwa masharti ya kutotajwa. Mahakama ya rufaa ya kijeshi ilitoa uamuzi wake Jumatatu usiku, kwa mujibu wa afisa huyo wa Marekani ambaye hakuidhinishwa kuzungumzia suala hilo hadharani na alizungumza kwa masharti ya kutotajwa.